Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Miongoni mwa habari tulizokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na sababu zinazosababisha ajali za barabarani. Tutaangazia madhara ya matumizi ya simu, na katika michezo tukiwa tunaelekea kuhitimisha Ligi Kuu Tanzania Bara, tumefanya mahojiano na mchambuzi wa michezo na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Jonas Tiboroha. Yeye anatoa maoni yake. Masalam popote pale unapojumuika nami, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni Imani Henrik, karibu tuwe sote mpaka tamati. Imeelezwa kuwa matumizi ya simu yamekuwa chanzo kimojawapo cha ajali za barabarani, huku wadau wa usalama barabarani wakiwataka madereva kuepuka matumizi ya simu yanayoweza kusababisha ajali. Mwanahabari wetu Silvano Kayera ameangazia taarifa hii.
Mlimani TV imezungumza na mwanasheria wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani Deus Sokoni, ambapo anakiri kuwa licha ya sheria kutozungumzia matumizi ya simu kwa madereva, wao kama jeshi la polisi bado wana jukumu la kusimamia jambo hilo lisifanyike kwa madereva, kwani ni hatari.
Mifano michache ipo imetokea. Tumeshuhudia watu wamekufa kwa sababu waliongea na simu, wakapoteza umakini katika udereva wao na hatimaye wakawa vyanzo vya ajali. Taarifa mbalimbali na tafiti mbalimbali za kimataifa zinaonyesha kwamba simu inachangia ajali kwa 25%. Kwa maneno mengine, tunapaswa kuendelea kuelimisha umma juu ya matumizi ya simu. Lakini sheria zetu za Tanzania, ipo sheria ya leseni za usafirishaji, the Transport Licensing Act, katika kanuni zake, kanuni namba 421 ya mwaka 2017.
Wadau wa usalama barabarani nao wamekuwa na mtazamo wao kuhusu matumizi ya simu kwa madereva na jitihada wanazochukua kukabiliana nao.
Vyanzo vingi vya ajali ni matumizi ya simu. Kuna ajali ambazo ni mbaya tunaziita fatal ambazo zinaua, lakini watu kubambizana mjini kwenye mafoleni kwa ajili ya simu, yani hizo ni nyingi mno, wengi wako mashahidi. Kwa hiyo katika mabadiliko ya sheria, swala mojawapo ambalo linaangaliwa ni kukataza matumizi ya simu. Tunashukuru wenzetu wa SUMATRA sababu tayari kumekuwa na regulation kuhusu matumizi ya simu kwa ajili ya public, magari ya umma, lakini kwenye masuala ya magari ya watu binafsi bado hatujapata sheria, na tuko mbioni katika mabadiliko ya sheria yatakayoletwa, basi swala la matumizi ya simu na zana zingine kwenye gari, udereva makini, udereva wa kujihami. Utakuwaje dereva makini? Utawezaje kujihami kama tayari akili yako iko kwenye simu?
Sasa hivi wenzetu wa Shirika la Afya Duniani wameanza kufanya mjadala kuangalia kiashiria cha sita ambacho kwa Kiingereza kinaitwa distracted driving. Distracted driving ni uendeshaji wa gari lakini ambao utakuwa na unapata vishawishi vya nje, na mojawapo ya vishawishi ni matumizi ya simu, lakini si matumizi ya simu peke yake. Gari nyingi ambazo sasa hivi zinakuja Afrika na sehemu nyingine duniani zinakuwa tu sio tu ni gari, lakini pia ni inakuwa na vifaa vingine vya kielektroniki, kwa maana ya zinakuwa na audio systems, zinakuwa na redio, wakati mwingine zinakuwa na TV.
Shirika la Afya Duniani na wadau wengine wanaendelea kupigania mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 ambayo imekuwa na mapungufu yanayohitaji kufanyiwa marekebisho. Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni madhara hayo ya matumizi ya simu za mkononi kwa madereva pindi wakiwa wanaendesha vyombo vya moto barabarani. Na sasa tuangazie sekta ya elimu. Somo la hisabati limeelezwa kuwa ni somo muhimu na kiungo kikubwa katika masomo ya sayansi. Hivyo basi, wazazi na walezi wanapaswa kuwahimiza watoto wao wanaosoma somo hilo licha ya kuwepo kwa dhana kuwa somo la hisabati ni gumu kuliko masomo mengine. Mwanahabari wetu Amos Gomba anaangazia taarifa hii.
Kwa miaka mingi kumekuwa na dhana kuwa masomo ya sayansi hasa hisabati ni magumu, hali inayochangia wanafunzi wengi wa sekondari kukimbilia masomo ya sanaa, jambo linalochangia kupungua kwa wataalamu katika nyanja mbalimbali hasa za uhandisi. Dhana hii kwamba somo la hisabati ni gumu, kwa upande mwingine, imechangia wasichana wachache kusoma hisabati, wakiamini kuwa si rahisi kwao kufaulu somo hilo. Hali hii inawaibua wataalamu wa hisabati kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao kupitia mradi wa utafiti unaofadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Sweden SIDA Wameamua kufanya utafiti utakaosaidia kutambua changamoto zinazosababisha dhana ya ugumu katika kusoma hisabati. Mtafiti mkuu kutoka idara ya hisabati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Sylvester Rugeiyamu, anasema kuwa si kweli kwamba hisabati ni somo gumu na wazazi wanapaswa kuwahimiza watoto wao kusoma hisabati kwa kuwa ni kiungo muhimu katika masomo ya sayansi.
Ni dhana imejengeka kwa watu, kwa wazazi, kwa watoto na baadhi ya walimu na wanafunzi. Lakini kitu ambacho tunapaswa kukipiga vita, hisabati wale wanaoijua wameijuaje? Ni kwamba mtu anasikia kwa mwenzie kwamba hisabati ni ngumu na yeye anazidi kuamini hisabati ni ngumu wakati sio kweli. Kwa hiyo kinachopaswa kufanyika ni kuanzia ngazi ya primary kuja sekondari kuwafundisha, kuondoa hiyo dhana kwamba hisabati ni ngumu. Mtu anasikia kwa mwenzake anaamini. Utaona wanapochagua combinations za form 2, mtu amesikia kwa mwenzio sayansi ni ngumu, hata kama ana uwezo anahamia kwingine.
Dr. Rugeiyamu anasema kuwa kupitia utafiti wanaoufanya kwa sasa, changamoto za ufundishaji wa hisabati kuanzia ngazi za chini zitaibuliwa na kutafutiwa ufumbuzi kwa lengo la kuboresha namna ya kufundisha somo hilo na kuwafanya wanafunzi wengi zaidi walipende.
Jitihada mojawapo tunachofanya, jitihada mojawapo ni hiyo ya kuhakikisha tunawapa watu, tunawaelimisha hisabati ni nini. Mtu akijua umuhimu wake hawatakimbia na wala hawatafanya vibaya. Na tunataka kuelekeza hata na walimu wanapofundisha, kuna ule mtizamo na mwalimu anapofundisha anaelekeza upande mmoja, anamuelekeza mvulana, anamsahau msichana, atoi usawa katika ufundishaji. Kwa hiyo yote matatizo yote tunayangalia kwa wakati mmoja, na jitihada zinapaswa kufanyika kuondoa hiyo tatizo.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wao wanasema kuwa hisabati si ngumu kama wanafunzi wenyewe wataamua kuisoma na kuzingatia kanuni zake ikiwemo kufanya mazoezi ya mara kwa mara.
Kusema kweli hesabu sio ngumu, ila ni kutokana na mtazamo wa watu wengi kwamba mtu akiambiwa hesabu ni ngumu, basi naye anaichukulia kichwani kwamba hesabu ni ngumu, na ni tatizo kubwa sana kwa sisi wa Tanzania ambao tushalizoea kwamba ukishaambiwa hesabu ni ngumu na umeshajua kwamba ni tatizo la taifa, basi hata wewe unapokuwa unalisoma hilo somo unakuwa unalichukulia kama lilivyo.
Sio kwamba ni ngumu, hapana, sema ni perception ambazo wanafunzi wengi tushajiwekea kichwani kwamba hesabu ni ngumu.
Mimi nafikiri somo la hesabu sio gumu sana sana kwa wasichana wanaosema kwamba hesabu ni somo gumu kwao, lakini mimi nafikiri sio gumu kwao. Sana sana ni kufanya mazoezi, kufanya practices na I mean, kuwa kwanza kabisa kwanza ni kulipenda somo. Ukishalipenda somo utakuwa hata unaweza kulifanyia trainings and na participation kwa sababu somo umeshalipenda tayari.
Amos Gomba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni wito huo kwa wazazi kuendelea kuwahimiza watoto wao kutilia mkazo somo la hisabati. Na hivyo basi tunaelekea mapumziko mafupi, na tukirejea hapa tutakuwa viwanjani. Salia nami. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nami ni Imani Henrik, na sasa tuko viwanjani. Karibu. Ikiwa ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kufikia tamati mnamo mwezi huu, mchambuzi wa michezo na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jonas Tiboroha anasema kwamba upangaji wa ratiba katika ligi msimu huu umepunguza ushindani katika timu zinazowania ubingwa. Sasa mwanahabari wetu Akley Mkumbata amekutana na mchambuzi huyo na hii hapa ni taarifa yake.
Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu huu wa mwaka 2018-19 unatarajia kufikia tamati mwezi huu tarehe 28 kwa viwanja 10 kutimua vumbi. Mlimani TV imekutana na Daktari Jonas Tiboroha, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mchambuzi wa masuala ya michezo, ambaye lengo kubwa ni kutaka kuzungumzia kuhusiana na mwenendo wa ligi namna ilivyoendeshwa.
Upangaji wa ligi haingii katika vichwa vya watu wanaojua mpira kwamba bodi ya ligi ambayo ndio iko responsible kwa kupanga ligi fixture zake walishindwa ku maintain kiasi ambacho ligi inakosa kabisa hamasa dakika za mwisho. Tunachokiona cha muhimu sana kinachofanyika kwenye ligi sasa hivi ni competition za timu zinazotaka kushuka daraja, lakini bingwa anajulikana tayari ni nani. Na unapokuwa na ligi ya namna hii, Sijui kama wanaona effects zake zinazokaja baadaye katika mpira wa Tanzania. Lakini kwa sisi ambao tunafanya mambo kila siku na tunakuwa tunafundisha watu na vitu gani wafanye, unaposhindwa kupanga fixture ya ligi na kuisimamia, maana yake wewe unapanga matokeo. Kifupi tu ni hivyo, wewe unapanga matokeo na wewe una decide ni nani atakayekuwa bingwa. Sasa implications zake zinaweza ikawa nini? Unaharibu ligi, uzuri wa ligi unapotea, na unapopotea uzuri wa ligi, wewe mwenyewe una risk ligi yako kukosa partners, kwa maana sponsors na vitu kama hivyo. Hakuna mtu anaweza kukubali kwenda kushiriki kwenye kitu ambacho hakina maslahi na hakina tija katika michezo.
Kwa upande mwingine, Dr. Jonas Tiboroha amesema kuwa idadi ya wachezaji 10 wa kigeni katika ligi kuu ya Tanzania bara haina tija. Endapo tunahitaji kuwa na timu ya taifa yenye ushindani, tunapaswa kuwapa kipaumbele wachezaji wazawa.
Mimi nilisha kusema kipindi fulani kwamba watu kama tunang'ang'ania kuchezesha wachezaji wa kimataifa, tusajili hata hao wachezaji 10, lakini tuweke condition kwamba kwenye mechi moja wacheze wachezaji wangapi. Baadhi ya watu kwa ushabiki tu wakasema tusajili, tuajili wachezaji 7 na wacheze wote, kwa sababu haina maana kumsajili mchezaji kwenye klabu yako afu kwa kuna condition ya kumtumia. Lakini mimi nilikuwa na maana kwamba tunapokuwa na condition ya kuwatumia, ile peke yake ingewafanya watu wakapunguza idadi ya wachezaji wa kusajili. Lakini pia kwa kupunguza idadi kwa kuweka condition ya wachezaji ni wanaotumika kwenye mchezo, maanake ni kwamba unatoa fursa kwa wachezaji wa ndani kucheza. Na wachezaji wa ndani wakicheza, ina maana kwamba unakuwa unaandaa timu ya taifa indirectly, sio? Umeniuliza kuhusu klabu ya Yanga na nini. Msimu uliopita klabu ya Yanga, issue sio wachezaji wa kigeni. Issue ilikuwa ni kwamba tulishindwa kusajili kabisa. Mnakumbuka kuna kipindi fulani mpaka mwalimu alipiga kelele na kusema kwamba tumeshindwa kusajili wachezaji kwa sababu ambazo hakuzielewa. Lakini sio kwamba hazieleweki, sababu zilikuwa zinaeleweka. Klabu ilikuwa ina hela, klabu ilikuwa haina uongozi, kwa hiyo kutafuta fedha kama huna uongozi pia inakuwa ni shida, sio? Kwa hiyo klabu ilikuwa ina matatizo ya fedha. Sasa tu kwa bahati nzuri ni kwamba klabu sasa imepata uongozi.
Ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara mwaka huu imekuwa ikipanguliwa kila uchao na kufanya ligi kuu msimu huu kukosa ushindani kutokana na baadhi ya timu zikisalia na idadi ya michezo mingi tofauti na timu nyingine. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, Erim Kwanza.
Taarifa ya Akrey Mkumbata akifanya mahojiano na mchambuzi wa michezo Dr. Jonas Tiboroha ndio hasa inayoweka nukta ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Panapo majaliwa, kesho tena tutakuwa na taarifa nyingine nyingi hapa hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni Imani Henrik, nikutakia wakati mridhawa.